KTN News.
Na licha ya serikali kuongeza kiwango cha mbolea ya bei nafuu kinachoweza kununuliwa na mkulima mmoja kutoka mifuko 10 hadi mifuko 20, baadhi ya wakulima wanahisi kwamba idadi hiyo haitoshi ikilinganishwa na ukubwa wa mashamba yao. Japo wakulima wadogo waliosajiliwa wanalima kati ya ekari 2 hadi ekari 5 wanatabasamu, wale wenye vipande vikubwa vya ardhi bado wanalazimika kununua mbolea kwa bei ghali ama bei ya juu ili kutosheleza mahitaji yao. Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Lilipolimwa na kutayarishwa shamba hili mnamo Januari mwaka huu, lilikuwa lisubiri tu mvua kabla ya upanzi. Ila sasa licha ya msimu wa mvua kukaribia, bado zipo changamoto zinazowazuia wakulima. Bei ghali ya mbegu na haswa mbolea ikiwa changamoto kuu. Wanahitaji mfuko wa kilo 50 ya mbolea kwa kila ekari ya shamba katika shamba lao lenye jumla ya ekari 61. Hata hivyo, wamepata mifuko mitano pekee kutoka kwa mbolea iliyoshushwa bei na serikali, huku wakitumai kupata mifuko zaidi baada ya tangazo la Munya. Japo mifuko hiyo haitatosha.
1 acre 50 kg. So unaona kaa saa hizo ni 5 kg. Ah, no, 5 acres. Ndio hizo bags tano ni 5 acres. So na lazima hizo eka zingine tutafutie jinsi ya kupanda juu hazitakaa tu hivyo.
Alipokuwa akizuru maghala ya NCPB huko Kitale, Eldoret na Nakuru, Waziri wa Kilimo Peter Munya alisema kuwa ipo haja ya kuongeza kiwango cha mbolea anachoruhusiwa kununua mkulima.
I have 55 acres, so I need more than 20. But I appreciate the 5.
Farmers iko wale wa 50 acres, wale wa 100 acres. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka 90 bags today ndio niwezeshe ku sasa umeongeza mpaka 20. Tumependelea hiyo, umesema the farmers wenyewe wahusike. Kwa hivyo iko wale wanapita those 20 bags.
Tumecap, tumeongezea ile cap tulikuwa tumeweka 10, sasa tumesema unaweza kununua mpaka 20, 20 bags for now as we look at the demand, so you can access up to 20 bags.
Jukumu la NCPB ni kuweka tu na kuuza mbolea hizo kwa niaba ya wafanyabiashara walioziagiza kutoka nje mwa nchi. Na kulingana na Mayo, afisa wa mawasiliano katika bodi hiyo, bado hawajapata ilani rasmi ya serikali ya kuuza mifuko 20 kwa kila mkulima. Lakini wakulima wadogo wana kila sababu ya kutabasamu. Teresia Wairimu ni mmoja wao.
Napitia kwa agriculture na kitambulisho yangu, nikaambiwa tutapewa kila mtu tano tano, lakini kwa mfuko yangu nilikuwa na nguvu ya mifuko 4. Kwa hivyo nilipata 4 na nikafurahia juu nitapanda, na nikiendelea na kupata pesa ingine nitaendea.
Lakini kwa huyu mwenye ekari 61 lazima anunue mifuko 56 zaidi, kila mfuko kwa zaidi ya shilingi 5,500.
Sasa kaa mkulima, kaa mama akipewa 5 bags na kona hizo 61 acres, unaona haiwezi msaidia. Sasa ndo tunatafuta another way tutumie hii.
Sasa wameamua kutumia mbolea kutoka kwa mifugo angalau kujisitiri. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mwili wa mtu mmoja